Tunaona watu wengi wakiwa wababa wanaamini mambo ya nyumbani ni mambo ya mwanamke, na wanawake pia tumekuwa hivyo. Na pengine wewe katika hili swala la kazi za nyumbani, pengine unashiriki kazi za kumsaidia mama pale, kazi mbili tatu, siku zako ambazo hauko kazini?
Ya, mimi kwanza ninaamini katika ushirikiano.
Ndio.
Mimi ukiachilia ukuu wa wilaya, mimi nyumbani napika
Ndio.
kabisa, napika, naosha vyombo, nafua. Hiyo naifanya, sio kwamba nasema, hata ukimuuliza mke wangu, na ni moja ya vitu ambavyo vinamchangia mke wangu sana kunipenda.
Mm. Okay.
Ni mimi naishi Kisarawe, mke wangu yeye ni mtumishi kwa Dar es Salaam.
Mm-hmm. Mm.
Kwa hiyo ikifika Jumamosi huwa naomba kibali kwa mkuu wa mkoa, kwa sababu nina mtoto mdogo ana miezi 6 sasa 7.
Ndio. Ndio.
Jumamosi huwa ninaondoka labda hapa saa 9, sio kila Jumamosi, mara moja moja. Kwa hiyo nikifika nyumbani, chakula cha usiku lazima nipike Jumamosi.
Ukiwa nyumbani na una wasaidizi pale?
Nikiwa nyumbani napika. Nyumbani na usaidizi wawili.
Okay. Na mama yupo?
Na mama yupo. Kwa hiyo siku ya Jumapili mfanyakazi wa nyumbani hafanyi kazi.
Mm-hmm.
Yeye anapenda kusali, anasali dhehebu fulani, huwa tunamruhusu kuanzia saa 1 aenda sali na yeye ajiachie.
Ndio. Ndio.
Asubuhi mke wangu huwa anaenda, tunafanyia na zamu.
Mm-hmm.
Anasali misa ya kwanza, mimi naandaa chai.
Ndio.
Hata hii juzi amesali Santa Joseph.
Mm.
Kwa hiyo akiondoka ananiachia mtoto, mimi naandaa chai.
Ndio. Mm-hmm.
Akirudi mimi naenda misa ya pili, namwacha nyumbani.
Mm-hmm.
Kwa hiyo nikirudi ile saa 4 naandaa chakula cha mchana.
Wow.
Na ambao wameshaniona naenda Mabibo kufanya shopping ya kuhamia sokoni.
Bila usaidizi wowote.
Hapana, tena mimi weekend najiendesha mwenyewe.
Mm-hmm.
Na huku kama nikiwa nimetokea kunaenda Msanga pale Masaki, nanunua vitu.
Ndio. Mm.
Nanunua tena huwa naenda na watumishi tunanunua, tunaenda na vitu. Nisiponunua hapo, hapa Kisarawe kuna soko.
Mm.
Ni mashahidi. Naenda mwenyewe nanunua vitu. Nanunua nyanya, vitunguu, cabbage, maboga, napakia, naenda navyo nyumbani. Nikifika nyumbani naandaa. Jumapili mchana napika chakula. Usiku naandaa chakula, naosha vyombo.
Ndio.
Hapo ndo kidogo huwa shida kuosha vyombo.
Kuja kuosha vyombo ndo mtihani, lakini kupika mna shida.
Huwa ni heri nipike sana. Lakini mara nyingi kwa huwa napenda nimsaidie mke wangu kwa sababu yeye wiki nzima ana mtoto, anatoka kazini amechoka, naye anahitaji kupumzika. Kwa hiyo Jumatatu alfajiri narudi kazini.
Mm-hmm. Ni vyakula gani ambavyo huwa unapendelea sana kupika?
Mimi napenda sana kupika ugali, napenda sana kula samaki wa Mwanza.
Mm-hmm. Ndio.
Hata jana nimeingiza samaki kutoka Mwanza.
Mm.
Napenda sana kula dagaa, mboga za majani, na nimeanza kulima bustani hapo nyumbani.
Ndio. Mm. Okay.
Napenda sana nyama ya kuku wa kienyeji.
Okay.
Napenda sana nyama ya sungura.
Kabichi vipi?
Kabeji siwezi kula, sipendi kwa sababu kakaangu alikuwa ni mkulima wa kabeji.
Kwa Okay.
Kwa hiyo kila akivuna anatuletea gunia mbili za kabeji. Kwa hiyo nilizichukia tokea nilikuwa shule ya msingi.
Mm. Nafikiri kabichi ndio mboga ya majani ambayo inachukiwa na watu wengi sana.
Mimi hata harufu yake, kwanza hata mke wangu akijua naenda kama ameipika anaificha. Naweza nikarudi Kisarawe.
Okay.
Na utumbo, sipendi utumbo kwa sababu naona aibu kuelezea.
Mm.
Lakini vyakula vingine nakula, napenda kula viazi na mihogo.
Mm.
Mwenyekiti wetu wa halmashauri hapa Kisarawe ni mkulima mzuri sana wa mihogo.
Ndio.
Kwa hiyo huwa tunamuomba mihogo, anatuletea mifuko mitatu minne, tunagawana na watumishi wenzangu kwa ajili ya chai.
Okay.
Lakini zaidi zaidi wanapenda kutengeneza chapati.
Chapati za kusukuma ama zile za unasukuma mwenyewe, unakanda kila kitu mwenyewe?
Yes. Za kusukuma. Kabisa, nasukuma vizuri kabisa. Mimi nimeisha na mapadri almost miaka 17.
Okay.
Kwa hiyo kwa kupika, na ndio maana hata hapa hii dining inayojengwa hapa, tumejenga hapo na dining nyingine VIP. Kwa hiyo mimi hapo siku nikiwa nimetoka hapa kazi naingia hapo napika.
Okay.
Na watu hawataelewa, siku moja nitawaalika muone ni mimi navipika. Kwa hiyo mimi kupika napenda sana.
Sawa.
Sana sana. Hata sasa hivi ukienda hapo kwenye gari dereva wangu ameshanunua vitu. Kwa hiyo baada na hapa nikitoka kazini naenda napika jioni saa 11.
Unaenda kutoa kitu.
Na nikipika pale nyumbani na askari, unaweza kuuliza askari wangu. Wanapika napakua tunakula pamoja. Wanashangaa, mkuu itifaki hairuhusu. Kasema hapana, ni maelekezo. Njoo tule. Hata vijana wangu wanajua, huwa tunaenda tunapika, tunapiga msosi.
Kupitia huyo ni mzee wa mpeche mpeche bana, mkuu wa wilaya ya Kisarawe Mheshimiwa Petro Magoti kupitia 0787571533.
Kwa hiyo
Shiriki nasi kwa yote ambayo unayasikia kutokea hapa. Kama una swali kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya unaweza ukalishusha kutokea hapa.
Labda mimi cha kuongezea ni kwamba sisi wanaume ambao tumeoa, mwanamke sio punda.
Ndio. Ndio. Naam.
Unapokuwa na mkeo ni vizuri sana kusaidia naye majukumu.
Ndio.
Mimi kuwa mkuu wa wilaya kumsaidia mke wangu kazi hakupunguzi cheo changu. Mimi kumsaidia mke wangu kupika hainifanyi kwamba mimi sio mwanaume. Ni imani potofu. Sisi nyumbani kwetu, mimi nimelelewa na dada yangu ni mwalimu. Tulikuwa tukifika likizo tunapangiwa majukumu. Magoti kesho na koroga uji asubuhi.
Ndio.
Hamisi mdogo wangu ni askari wa mwisho. Wewe Hamisi kesho unapika chakula cha mchana. Kaka yetu mkubwa anaambia wewe unapika chakula cha usiku. Tumeishi hivyo maisha. Maisha yote tumeishi. Kwa hiyo mimi niombe sana waume wenzangu kwamba wale waliooa na vijana ambao mnataka kuoa, kusaidiana kazi ni nzuri sana. Tunapunguza migogoro ya kifamili.
Mara kadhaa umenukuliwa ukieleza kwamba duniani wewe ndio unaweza ukawa mwanaume ambaye unapendwa sana baba mkwe wako. Unadhani kwa tabia kama hizo ndio zinapelekea uwe na mapenzi makubwa kutoka kwa upande wa wakwe zako?
Kitu kimoja ambacho mimi nachokiishi katika maisha yangu ni kwamba ninayoyatendea ndugu zangu najitahidi upande wa mke wangu nayo niyatendee. Ndugu zangu wakija kama watakula kuku, na upande wa mke wangu watakula kuku. Nikikuta ndugu yangu amekuja amekula dagaa, na upande wa mke wangu wakija watakula dagaa. Kama sikukuu nyumbani kwetu watakula mbuzi, kwa mama mkwe wangu na watakula mbuzi. Lakini ni furaha ambayo wanaona binti yao anaishi. Mimi nimeoa mke wangu alikuwa na kilo 57, sasa hivi ana kilo 80.
Tunaona, tumeona, tunaona.
Kwa hiyo yale malezi unavyoishi na mke wangu, unavyompenda, lakini pili ukaribu wa baba mkwe wangu na mama mkwe wangu, unavyoishi na ndugu zangu, tunaishi kama ndugu. Mimi nikaa na baba mkwe wangu, huwezi kujua na baba mkwe wangu. Unajua huyu ni baba yangu au kakangu mkubwa.
Okay.
Mama mkwe wangu mimi unaweza kukuta naye endesha gari, tunapiga story hivi, tunacheka nini. Kwa hiyo tunaishi hayo maisha. Ndio maana mimi nasema kwamba mimi mke wangu ananipenda na mimi nampenda sana. Wazazi wangu wananipenda, walezi wangu na upande wa kwenu wananipenda. Kwa sababu gani? Tunaishi kama ndugu.
Wanaume wengi wana hii dhana kwamba mwanaume kujishughulisha na shughuli za nyumbani ni kama mkeo anakutawala ama umepoteza sauti, umekosa sauti. Hii wewe unaitazama vipi?
Hapana, mimi ni imani potofu ile ilishapita wakati kwamba mimi kwa mfano mke wangu anajua nini sitaki, nini nataka.
Ndio.
Ni utaratibu. Na mimi kusema kwamba kuosha vyombo au kupika mke wangu hanipangii, ni kitu ambacho mimi nimeishi hayo maisha. Lakini mimi ninaamini katika kushirikiana. Wewe amini kwamba kwa mfano mke wangu anatoka kazini sasa hivi, kwa mfano ananionyesha anatoka saa 9. Ametoka asubuhi mpaka jioni anafanya kazi. Akifika nyumbani amwandae mtoto amnyonyeshe. Na yule mtoto anataka kae mama. Amalize hapo aingie jikoni apike. Amalize kupika sijui aje anibrashie viatu, aninyoshe nguo, aandae nani mambo yake ya kesho.
Ndio.
Aende kazini, arudi, ni anachoka. Kwa hiyo mimi ninachokisema ni kwamba mimi niombe kwamba ukiona familia nyingi kama mtaamua kufanya kazi kwa ushirikiano, mapenzi ni mazuri sana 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 sana. Na hasa vijana ambao wanataka kuoa, unaweza kusikia bwana, wewe unapikaje bwana? Hapana. Familia ilelelewe katika malezi bora, lazima mfanye kazi kwa kushirikiana. Wewe unakuta umekaa mezani unakula, unamaliza kula unaacha vyombo. Chukua chombo chako peleka jikoni.
Kuna msikilizaji hapa mheshimiwa anasema kwamba anampongeza sana mkuu wa wilaya, naomba aseme na wanaume. Mama B huyu anatusikiliza kutoka Arusha. Anamaanisha useme na wanaume ambao wana dhana potofu kuhusiana na kumsaidia mwanamke majukumu ya nyumbani. Lakini mbali na
Mimi nimwambie hivi karibuni nitaanza kipindi kinaitwa umuhimu wa ushirikiano baina ya wanandoa. Baada ya Mwenge, nikikamilisha na hiyo operation ya Achia Ghetto Hamia Hostel, na nikiwa nimeweka vizuri sasa hii miradi ya Mheshimiwa Rais, nitakuwa na kipindi Pale Pugu Kazi Mzumbe nitakuwa na darasa la wanaume. Na nilianza kidogo na kina mama kutoka Chanika na wapi. Mimi nimesoma mambo ya ushauri nasaha nikiwa nafanya kazi ya PPF Umati. Kwa hiyo ni kazi yangu ambayo naipenda sana. Na hata huku kote nakoenda huwa nafanya hivyo. Hata hapa nimeona viongozi wenzangu tunashauriana, tunaenda vizuri sana. Ni ule uelewa tu wa kufanya. Kama Mheshimiwa Rais tumemwona hivi juzi juzi hapa anapika, anampikia mme wake. Wewe ni nani ushinde kumpikia mkeo? Unaweza kukuta hapa mtu hata eti mbunge anashindwa kumpikia mme wake chakula, anasema mimi ni mbunge. Hakijaolewa cheo, umeolewa wewe. Diwani anashindwa kumwandalia mme wake chakula, anasema mimi niko busy.
Mm.
Usichanganye uongozi, cheo na mambo ya family na ndoa. Na ndio maana unaweza kukuta hata kiongozi mkubwa wa chombo cha dola, lakini akifika nyumbani zile saruti zote vyeo anavivua.
Ndio.
Unaona anacheza na mke wake, anamsaidia watoto na nini. Ukishafika nyumbani, wewe uko nyumbani kama baba, kama mama, vyeo viache pale unapotoka ofisini. Lakini na vyeo visifanye sisi tukajiona wakubwa. Ndio maana ukiona watu wengi wakisha staafu,
Mm.
sio vizuri kusema mtu unakuta ameugua pressure, sukari, msongo wa mawazo, kwa sababu pale nyumbani yale maelekezo ya ofisini unayaleta nyumbani. Ukifika nyumbani mfanye mkeo awe rafiki. Ukifika nyumbani mfanye mkeo awe mshikaji. Ukifika nyumbani wafanye watoto wako waonewe wewe na ni mtoto mwenzao.
Mm.
Jishushe, penda. Hiyo inaleta umoja na upendo na mshikamano. Tukiishi hayo maisha, tukaacha ule ubosi, tukaacha ule umimi mkubwa, mimi mkuu wa wilaya.
Mm.
Kwa kuwa unatembea hapo unaona askari wanakupigia saruti, unataka na mkeo akupigie saruti. Ukifika unataka mkeo asimame kwa sababu ofisini askari anakuona anasimama. Familia nyingi sana zitabaki single mother, baba atabaki kama baba, na watoto wengi wataendelea kuwa yatima. Mimi niwaombe sana, hakuna kitu kizuri, kwa sababu moja ya vitu ambavyo mimi naona baadhi ya wanaume sisi na vijana wanacheza, unapokuwa unamchumbia mtu unakuwa very humble, unampigia simu, unachati naye, unamtoa auti, unamnunulia nguo nzuri, zawadi.
Ndio.
Ukishamweka ndani basi imeisha.
Imeisha.
Na yule mwanamke inawezekana zile moment umempatia ndo zimemshawishi kukupenda wewe.
Imekwisha hiyo. Ndio.
Ukivipunguza anahisi kuna mtu mwingine ambaye amevipata. Hata kama pale unaposhindwa, mwambie mkeo, kwa wiki hii sitaweza kutekeleza 1, 2, 3 kwa sababu, na yeye anaona. Kwa hiyo mimi niwasihi sana vijana wenzangu, hasa vijana wangu wote wameoa, vijana wanawake, wanawasisitiza wahi kwa mkeo.
Ndio.
Unaendaje na nyumbani? Hata kama huna hela, nunua hata ndizi, ning'iniza. Kwa mila zetu mwanaume ukirudi nyumbani urudi na kamfuko, mkeo akupokee.
Ndio.
Sasa mkeo kila siku anakupiga busu mikono mitupu. Sio kwamba wote unaweza, nunua kidogo, hata muhogo, nunua hata pipi, mnunulie mkeo, weka kwenye kamfuko.
Mm.
Waswahili wanasema mkono mtupu haulambwi, eh?
Eh.
Haulambwe. Sasa wewe unafika ndani, unafika na mafaili yako, mavitabu, amepokea ndio kitandani.
Mkono mtupu haulambwi.
Wewe dokumenti hizo pumbavu weka huko. Hapana, hapana, hapana.
Mheshimiwa, kwenye Mwanga wa Maisha huwa tuna kipengele cha mjini shule.